Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mungu kuweza kutujalia siku yetu ya leo, tukiweza kuamka salama na kuweza kufika mahali hapa. Pili, kuelekea mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukutana na mchezo mgumu. Tukienda kukutana na wapinzani waliokuwepo ni timu nzuri, timu kubwa Tanzania. Lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tumebakisha siku moja tu ya leo kwenda kumalizia maandalizi yetu ili tuweze kwenda kucheza mchezo wetu wa kesho. Tunaahidi kwenda kucheza mchezo wa kujituma kwa mashabiki wetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu na kuweza kufanya vizuri, kuweka mwendelezo mzuri katika ligi yetu. Pia tunategemea kwenda kuonyesha mchezo wa fair play kwa wapinzani wetu, kuonyesha mchezo wa kiungwana ili tuweze kuwapa burudani wale mashabiki wataweza kufika uwanja wa Taifa hapo kesho. La mwisho kabisa niweze kuwaomba mashabiki wetu kwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, waje kuipa sapoti timu yao wakija kwa imani kuwa tutapambana kwa ajili ya timu na Mungu akipenda tutaweza kupata ushindi. Mwisho wa siku pia nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka wajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani ambayo kesho tutaenda kujaribu kuifanya pale uwanjani ili tuwafurahishe watu wote wataowepo uwanjani. Asanteni sana.
Yes, welcome everybody. I also welcome you tomorrow. I hope and I think we will do everything to make it a good game from both sides. If you see the past 10 games, then I think both teams are growing in a good form. So that gives hope for a very good game tomorrow. We're facing a good opponent, decent in block. So we approach this game more as a game outside of the league. Why? Everyone knows that the standings, we have a few points ahead of them. So we take it out of the league and we see it as an individual game, a real derby. So it's more the pressure that comes from outside, but not really for us. The pressure is more that it's important for the fans, for the image of the brand, of the club. So that's where it's all about tomorrow. Of course, you can take 3 points and make a good step to win the league in the end. But it's a game on its own. It's a game that we approach on its own. And we will do everything to make it a good game and to take the result to our side. For our side, everyone is fit. Only Miraji and Dembla, they're out with some injuries. All the rest is fit and can be chosen tomorrow. I hope the weather condition tomorrow is happy for us, or is in a good conditions, no rain. That makes it easier to play football and to enjoy the game. I think also that whatever happens tomorrow on the result, it's not only a big derby, but it's the first time we meet as Belgians, so we can also see it a little as a Belgian fight within the game. It's always nice to compete with Patriots, but that's an extra individual fight you can have. But the big fight tomorrow is the image of the club and the image for fans to make them proud.